Maze saa 2 watu wakiwa night prep, guard ako hapo wako rada. Unaona jamaa anakam, anaingia kwa flatbed, anachukua mafuta, anafungua dirisha, anataka kuanza kumwaga mafuta kwa nini, akashikwa in the act. So jamaa amehandwa huko, ni si ashapatikana. Hii ni hivyo, he's going.
Yep.
Hii hata exam alipata X, hakufanya exam.
Yep. Yep.
But kitu ikamwambia, bro, usiende peke yako. We mention tu mtu. Okay, ulifanya peke yako lakini usikubali kwenda peke yako.
Yeah.
So akaulizwa hapo na mwalimu, ulikuwa na nani kwa hii mradi?
Ulikuwa na nani?
Akasema, nilikuwa na kijana fulani anaitwa Abel Mutua, admission number 4615.
Ay, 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 ay.
I was picked up like a thug maze kwa class. Nikalala cell 4 days.
What?
Imagine. Uzuri ni seli ya chuo, si seli ya makarao.
Kwanza seli ya chuo hiyo story, hiyo story ingine.
Maze. Chuo yetu ilikuwa na cell bana. So ukipatikana na mangori zile ni noma, huwezi interact na students, unalalaga kwa cell ukingojea authorities ama mzazi wakuchukue. Hiyo ilikuwa sheria. So you know why walikuwa tough sana na sisi hiyo time? Because 3 years prior, that was 204, in 201, some stupid boys walienda tu wakado the same thing and they set a whole dormitory on fire, burning 67 students inside. 67 students in a dorm of 130. So mazee gava ilichoka. President Moi mazee alizika hawa wasee juu kulikuwa na hiyo ceremony yote, Moi akafund hiyo burial nini, na akasema families zikuwe compensated, na akasema msee akipatikana hata na matchstick, matchstick, hakuna ticha nini, ni cell straight Kyanguli. Yeah. Kyanguli walipoteza 67 boys juu ya hiyo nonsense. 3 years later kumbafu hapa itaki kufanya exam, anakaa mkujaribu stunts, alafu anaulizwa anasema tulikuwa na yeye.
So what happened bas?
So after 4 days nikiwa pale ndani, hey, X, X straight na akaenda, yeah.
So yeah, akapatiwa ex. Yeah, where is she? You be caught in the act.
So juu hawakuwa sure na story yangu, juu mimi nilikuwa na alibis. Kila msee I can account places zote nilikuwa. It took the guy's mom kumconvince ni aje mazee, unajua hapa mimi naweza fanya mambo wewe utoke. You are my son, I can pay any amount, utoke. But ule kijana mazee life yake ikienda imeenda hivyo. Unataka kuharibia msee life. So niambie tu ukweli, mlikuwa na huyu kijana? Akasema hapana. Nilisikia tu vibaya kwenda peke yangu. Hata hakujua nachoma chuo.
What?
Imagine. So nikatolewa cell after 4 days.
Ay, bro, hii ni kaa movie. Ah, yeah.
It's ridiculous, bro.
Ah, yeah. But do you know if that would have completely changed your life?
Oh yeah, absolutely.
Ungekuwa hapa?
Singe do exam, so singeenda KMC. As in, kila kitu kwa life yangu imehappen ni hivyo.
What?
It's a chain of events. Yeah. So ukitoa tu one piece of the puzzle, that's it. That's it, narudi Kibich.
Guy, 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 guy.
Maze. Yeah.
Ah, hiyo story hiyo imenishika.
Deadly. Nimeitel. Like, ukienda YouTube utaicheki.
Yeah.
It's the story before year Saturday. So ya Wednesday.
Okay, sijawatch hiyo.
Oh, inajiita, oh, ndio na upload kesho. Ndio inakam kesho. Ndio inakam kesho. Sorry, sorry, sijai upload bado.
Ah, basi ita come after this. I mean, no, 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 say no.
Bas, itakam after this.
Imesha come.
By the time una watch ishaenda hiyo. Yes. Utaicheki. Hey, wasee hapa nje ni it's very strange.
No, but tukiongea juu ya hii story,
Yeah.
yani Abel, unajua your life, Sylvia Mulinge anapenda kusema when you look at your life backwards, the dots zina connect.
Oh yeah.
You get? Nasikia story yako, the dots connect ni tu, you can't know at that time, but then now looking back unaweza sema, ah, but huu msee alikuwa karibu ku delete hii dot.
Yeah. Yes. Yeah. Kabisa. Kabisa.
And because the teachers thought you were a liar or just whatever, they don't believe you already.
Yeah.
Hata kama unasema uko na alibi.
And that was the reason, even with all the alibis, I still was not allowed to interact with the other students. I spent 4 days inside that room.
What?
Juu, I had all the alibis, but still, ni Abeli. You know, kijana wa Kibera anakuwaga mang'aa.
Ai bro. Yani ukweli unanimaliza. Okay, so karudi kufanya exams.
Yeah. So nikafanya exam nikamaliza. Nikarudi home na a stern reminder. Nikaambia madhe, remember what you said back in 1998. Unanitafutia KMC by hook or crook. Lazima niingie. So whether I get an A or a D, naenda KMC. Sawa, sawa. February results zikatokea, kijana ako na C plus. Nobody expected it.
Watu walikuwa wanajua tu hapo ndatoka na D yangu baridi. C plus ikakaa, nikaambiwa, wa, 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 please niambie uko na at least B's kwa languages. Of course. B plus ya Kizungu imesimama. Ah, na Kiswahili B plain. That's it. Twende KMC. Kwisha, is a wrap, is a done deal. So akaingia huko akaambiwa, huku unajua is quota system. Quota system inamaanisha we only pick two people per district. So go back and apply. So tukakaa chini mazee, insider akaambia madhe, do hivi. Apply everything. Kila kitu. We offer 14 courses in this school. Apply all of them. Mpaka zile za engineering, hakufanya physics, hata hizo.
Apply.
Weka. Mungu ni nani? Out of 14 applications, I got in. Na course gani? Diploma in electronic engineering. Bra. No, telecommunications engineering. Huko naitaga telecom.
Yeah.
Diploma in telecom. Kaambia madhe yake, God akona humor. Sense of humor. Physics niliachana nayo form 1, nimeitiwa telecom. Wa? Kaniambia we mradi mguu ingie huko.
Si umeingia? Umeingia, umeingia.
We ingia. Ingia. Ingia kwa hiyo class tuone itaenda aje. Niliingia hiyo class one lesson 8 to 10. Nikaambia madhe uongo mbaya. Twende jeshi. Let's go to the military.
Plan B.
Hii haiwezi. Ah, haiwezi. Physics never. Haiwezi, never. So mazee niko hapo niko stranded. Nikaenda kwa HOD. Nikaambia mazee, hey, mtu yangu, mi kusema ukweli mi nilikuja hapa kufanya broadcast. Juu mi nataka kuingia pale nisome manews nini nini. Mazee hii kitu haiwezi. Akanishow mazee broadcast imejaa bro. Itakuwaje? Unless sasa u forfeit hii chance, patia mse mwingine, we apply for next year. Sasa one year nitadu. Mazee kidogo kidogo tu I think story tu spread. Ika get attention ya kijana anaitwa Roy. Kwa anaitwa Roy? Roy. Roy is a brilliant guy from I think hii high school inatusumbua sana Nyanza. Inaitwaje hii chuo? Maranda. Brilliant mind. Hata yeye amepatiwa the same thing. Apply everything.
Formula.
But deep down Roy is an engineer.
Ah, yeah.
Amepata film production.
Broadcast.
Hata si broadcast, film. Mazee ikamfikia. Bro, mazee nataka kuingia engineering mazee. Unataka kwenda wapi? Nikamwambia nataka kwenda broadcast. Wewe uko wapi? Film. Ah, okay.
Hiyo ni closer.
Okay. Ah, sawa. Si hapa nilikaa 2 hours, 8 to 10. Wacha ya after niingie hiyo yako nione hiyo film. We chukua yangu. So tukaenda naye kwa HOD, akachukuliwa engineering department. Mimi nikapelekwa wapi? Department of Film Services huko.
Ay, bro, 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 bro. Ay, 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 ay. Uko na ma life lessons hapa.
Maze kumbe hii yote ni God ananitoa kwa ngori.
Ay, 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 ay.
Maze journalism haingenipeleka anywhere bro. Nothing. Mimi ni mtu wa sinema.
I get. Oh, hata sikuona hiyo.
Mimi ni mtu wa sinema bana, nime grow up na kina Van Damme na Chuck Norris.
Bro, you're not for broadcast.
Zii!
When you creative.
Mi ni creative mazee, mi nishafanyishwa nini huko chuo. Ma play nini sasa mimi we twende film wewe. Sasa broadcast niende nika collect news.
Ah, yeah.
Aje. Aje bro.
Bro. Ah, ah, ah.
Man, hii time yote mi sijui, I don't know. Jumia, I don't know what broadcast is about. I don't know what film. Sijui. Mi lakini mi nitoe tu engineering, juu mi engineering siwezi. Sikuwa na physics, maths nilipata D yangu baridi.
Ah, bro, huwezi make up hii story. Hii story ni kama movie. Hii ni movie. You need to film this for yourself.
I hope mazee nikigrow older mazee vijana watafanya sinema yangu mazee.
Ah, yeah, hii kitu ni crazy.
Mazee.
So, uli apply, you wanted broadcast, but you were scared, nikiapply tu moja, nitahata.
Yes. Yeah. Nitahata. Na unaona ningehata.
Na ungehata. Ni kweli.
Yeah, ningehata.
In fact, ulihata.
Yeah. Nilihata. Yeah.
But then because you applied everything, you got technical.
Yes. Yes.
There's a guy alipiga hiyo same
Same same. Akasukumwa film. Yeah, anataka kwenda engineering.
we utaki film. Hata we hujui film nini.
Mi sijui, mi kwa mind yangu najua broadcast ndio ya mambo ya TV.
Yeah. Broadcast. Ay, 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 ay.
Maze.
Alafu Una exchange.
Na mse wa film.
Yeah. In fact, you decided not to quit.
So hata hii film naingia blindly. Yeah. Yeah, juu saa nilikuwa juza hiyo one year nitaenda nidu.
What? No, but no. So did you wait for many days before muka switch?
Yeah. Bro, hiyo asubuhi nimeingia class ya physics imekataa.
Or the same day? Ukaenda kwa HOD?
10 o'clock niko kwa HOD. By lunchtime news imespread. Tumeingia kwa HOD lunchtime. Akaniambia lesson ya saa 8 ingia kwangu film uone vile iko.
Ah, this story ni God.
Bro, mi ni God. Ni God. All this was happening in a day. In a day.
What?
Wacha nikushow mambo ya God. Had Roy not been around that day, maybe singekuwa KMC. Kama Roy tu angelose hope aseme nilikosa hii engineering, wacha nisiende daro, wacha tu nikae home mpaka nipate hii engineering, ingeishia hivyo.
Yeah.
But Roy na hiyo film yake yenye alitiwa yenye yako anataka, alisema tu wacha niingie, ni hang around tu nione ka nitapata namna. Hivyo ndio vibe ilifika, ikamfikia.
Jeez. Ah, yeah.
Imagine.
Hii ni crazy.
Yeah.
Saa.
Jo, so tukaingia film. So naingia pale mazee naona, hey, okay, directing, editing, camera, aya, okay. Ah, all right, okay, let's do this. Wacha tu imenijazz, hii ni first lesson. Ni my introductions.
Ah, eh.
Ah, all right. Okay, so director, oh, so Jean Claude ajiambiangi hizi vitu.
Ah, yeah.
Kuna msee umwambia, oh, fanya hivi. Ah, napenda. Okay, so mwenye anamshoot ni kitu amesomea, si ati ni walikaa tu mtaa wakaamua tu tutafute cameras tu. Okay, camera people. So after mmeshoot lazima iende post. Oh, mkate film na makasi hivi hivi, splice hivi.
Hebu sema hivyo kwa sababu wasee hapa watani stress, wanataka episodes chap chap. Waambie, waambie kuna kitu inaitwa editing.
Ah, bro. Wa. Wacha nikwambie. Sasa
Audio na video.
wacha sasa nikwambie, unaona hii time sasa si tunaongelea ya kina Jean-Claude Van Damme ilikuwa inarekodiwa on 16 mm, 35 mm film. Editing ni editing bro, si ni kukata literally na makasi. Hivi negative unakata hapo, unaistikisha na glue. Iko KMC hizo vitu zote tulilearn. Unastikisha na glue. Hii scene inaanzia wapi? Okay, kata, leta, stikisha na glue. Hivyo unaiplay tena unaona okay iko sawa. Audio ilirekodiwa peke yake. Ah bro. Film manze ilikuwa inashutiwa inatoka after 2, 3, 4 years. A lot of work. Msihande Esther. Hii kitu si rahisi.
Kitu nataka the next episode, nataka the next episode.
Yeah, hapana, iendagi hivyo. It's a lot of work. So mazee nika fall in love kabisa, nikasema so now directing siko sure sana nayo. Wacha tufanye nini? Wacha niingie kamera. Juu nilikuwa fascinated na hiyo gadget. Ati naweza kushoot hivi alafu ni baadaye ni watch tu hiyo images zako kile, yani naweza
Kwa hiyo TV yangu.
so nikiwa na ka gadget naweza tell story. Naweza enda ni record kitu hapa, ni record kitu hapa, ni record kitu hapa, niongee na beshte yangu Philo junior editor anishikanishie, ni watch na ni story ina make sense. Ah, kamera hapo ndo limit Philo.
Hapo ndio limit Philo.
Cinema first years. Same class, same hostel.
Mmetoka that long together.
2005 ndio tulikutana na Philo. So mazee hooked, nikaingia ndani. But kumbuka ile swali nilikuwa nauliza kila wakati nikiingia shule mpya, mko na drama? Juu bado performance iko ndani yangu. So day one
So at this time ulitaka kufanya nini na maisha yako?
ona life yangu. So now nimeintroduciwa kwa world ya film, nimeona this is it. Let's make movies for a living.
Oh, yako ilitaka, you wanted to make movies.
Yeah. Let's make movies.
And what's your version of a movie? Was a TV show a movie?
Yes.
Okay.
Yes, for me TV show ilikuwa movie. Anything that has been captured on tape na imeeditiwa na tunaiona pale regardless of the medium, hiyo ni movie.
I get it.
Yeah, iko sawa.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Department of Film Services pale wako na hizo 35 mm. Safaricom wakishoot ads wanakujia hapo. The first ads za Safaricom zilikuwa shot on 35 mm. Hiyo kamera ina take 3 people kuihandle. It's ridiculous. Kamenje inatoshana hivi. Kuna mse kazi yake ni kuload. Hapa nyuma kuna a whole circle. Hapo ndio film inawekagwa ndani. So kuna mse kazi yake ni kuload hiyo film.
Kuna msee ana operate na kuna msee anacheza na lenses huku mbele. Huwezi operate hiyo kitu peke yako.
Yeah.
You can't. Big 35 mm iko hapo mpaka leo, ukitaka kuiona iko hapo Department of Film Services.
So you saw all this.
Kabisa kabisa. You boss, tuko na mpaka dark room.
Ebu ngoja tu change ka battery hapa.
Change battery.